Je, ni sawa kwa mzazi kuwauza watoto wake baada ya kushindwa na majukumu ya ulezi? Mjini Narok, mwanamke mmoja anazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya jaribio lake la kutaka kuwauza watoto wake wawili kwa shilingi 200,000 kila mtoto mmoja kutibuliwa. Mama huyo amedai kuwa ameshindwa na malezi ya wanawe wanane na kuamua kuwauza watoto wake wawili ndiposa apate fedha za kuwalea wanawe wengine na hata kuwasomesha. Agnes Penda na maelezo zaidi.
Jioni ya jana katika kituo cha polisi cha Narok, watoto wawili walionekana wakiwa kwenye lindi kuu la mawazo, pengine kujiuliza ni yapi aliyomfanya mama yao kutaka kuwauza. Polisi katika kituo hiki walimtia nguvuni mama huyo Zainab Akumu aliyekuwa katika harakati za kuwauza watoto hao wakati ya umri wa miaka 4 na 8. Maafisa wa polisi waliokuwa na habari kuhusu nia ya mama huyo walijifanya wanunuzi, na baada ya kukubaliana na kutoa pesa hizo shilingi 400,000 kwa watoto wawili walimtia nguvuni.
This lady was seriously in the process of disposing of the children. The big price was high. And upon negotiation, she accepted 200 per child.
Lakini mama huyo wa watoto wanane ametaja sababu za yeye kufanya hivi ni kutokana na kuzongwa na majukumu ya ulezi, huku akitaja kipato chake cha kuuza mboga hakitoshi kukidhi mahitaji ya walezi wa wanawe.
Kibarua saa hii ni ngumu, kwa nauza managu kwa sokoni, natafuta naleta nauza. Sasa nimekia mahali hata nyumba ananidai miezi 3.
Amesema kila namna ya kupata msaada kwa wanawe imegonga mwamba.
Nilikuwa nataka tu mtu mwenye anaweza chukua mtoto na nipee pesa niende nijenge nyumba yangu na ya biashara, ama nipate mtu mwenye anaweza kunisaidia watoto wangu nikae nao, lakini watoto waendelee kufanya nini? Kusoma. Si yani napeana hao watoto, yani nina